Ushauri wako kwa wachezaji wa Tanzania, maana wakifika klabu kubwa za Simba na Yanga wanaonekana kama kufika mwisho. Wewe unatoa ushauri gani kwa wachezaji wa Kitanzania?
Kwanza tuige wenzetu wa East Africa, Afrika Mashariki, Afrika Magharibi, wenzetu wana wivu wa maendeleo. Na kikubwa tusirizike, sababu wachezaji wa Tanzania tumezoea kwamba tunarizika alafu sio wapambanaji. Unajua unapokuwa na target, Simba na Yanga ni timu kubwa Tanzania. Lakini ushafika Simba na Yanga lazima utafute target ya kwenda sehemu nyingine kubwa. Tuwe na ule moyo kwamba mimi sasa hivi nataka nicheze, sababu Simba nishacheza Simba miaka miwili mitatu. Kwa sasa hivi nataka nitafute grade ya juu nikacheze. Tuwe na wivu na tusiogope, kwa sababu mpira sasa hivi mpira ni rahisi. Tanzania tunajua sana mpira na tuna talent. Kama mchezaji anatoka anaenda kucheza nje ya nchi, lazima anakuwa ni bora. Labda nikupe mfano mzuri kama Simon Msuva. Morocco anasifika sana. Kumbe inaonyesha kwamba Tanzania vipaji vipo.
Na wewe una kipi cha kujivunia pale South ambacho umekifanya mpaka sasa katika ligi ya kule?
Nimeenda msimu wangu wa kwanza nimecheza karibia 95% ya mechi zote. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwangu ni historia na ni kitu ambacho chengine sijawahi kucheza zaidi ya mechi 25 ndani ya msimu mmoja toka nimeanza maisha yangu ya soka. Na kule nimecheza dakika zote 90 karibia mechi 25 26. Kwa lazima nijivunie.
Kule Abdi Banda wanamzungumziaje ukiangalia katika klabu yako na katika ligi kuu kwa ujumla ya South, wanamzungumziaje Abdi Banda?
Abdi Banda kule amekuwa tofauti na huko. Abdi Banda kule amekuwa unaweza kusema kama sio Mtanzania. Wenyewe wanakuambia Abdi Banda sio Mtanzania. Kwa sababu nacheza na ana perform tofauti kwamba wenyewe walivyotegemea Mtanzania na ana perform, na utajua kama ligi amekuta miaka mitatu minne. Kwa hiyo unapomzungumzia Banda Tanzania, South Africa, na South Africa Banda yuko juu kuliko Tanzania.